Okay, mtazamaji, na katika habari nyingine ambayo imefanya vizuri ndani ya mitandao ya kijamii ni kutokea nchini Marekani, ambapo mtuhumiwa mmoja au huyu ni mfungwa mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Sidney Holmes mwenye umri wa miaka 57 aliyehukumiwa kufungwa kifungo cha miaka 400 jela ameweza kutolewa baada ya kutumikia kifungo chake cha miaka 34. Holmes alihukumiwa mwaka 1988 na April 1989 aliweza kufungwa. Alishtakiwa 1988 akafungwa 1989 na kosa lake lilikuwa ni hili. Kuna watu, Holmes alikuwa dereva na kuna watu ambao alikuwa anawaendesha kwenye gari ambao walituhumiwa, walifanya wizi wa kutumia silaha na kuvunja duka na kumwibia mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Hao watu hawafahamiki. Lakini kwa sababu Holmes alikuwa dereva, sawa, aliyeshikwa na ngozi ndo mwizi wa nyama.
Ndio aliyofanya.
Ehe. Kwa hiyo na yeye akahukumiwa, umeelewa mjomba?
Yes.
Akahukumiwa kifungo cha miaka 400 gerezani. Na baada ya hapo mwaka 2020 Holmes aliweza kuwasiliana na ofisi ya mwanasheria wa jimbo la Broward, kitengo cha kuhakiki, kitengo cha kukagua hati, na baada ya hapo ikagundulika kwamba hakuwa na hatia, kwa hivyo akaachiliwa.
Hii ni hatari sana. Yaani kuna makosa hii sijui mambo kama haya sijui unaliwekeje. Nafikiri labda kwa sheria kama za nchi za watu, kama kuna namna anatakiwa alipwe hiyo miaka yote aliyokaa huko ambayo ilikuwa haimuhusu, anatakiwa alipwe kwa kweli. Unajua amekaa miaka zaidi ya 30 na ni miaka mingi, miaka 34 mtu uko jela, uelewi duniani kunaendelea nini, alafu unakuja kuachiwa tu kwamba haukuwa na kosa.
34.
Just imagine, kuna uchungu ule ndio unaweza ukakuua kuliko hata jela yenyewe. Unajua ukiwa yani ukigundua, unajuaga hata zile shuleni unachapwa kwa kosa ambalo sio lako, kuna hasira fulani unaenda nayo nyumbani.
Yaani hakuna kitu kinauma kama kusingiziwa.
Ehe, inajaa hapa, ukiuona mlango wa kwenu ndo unaanza kulia. Ile hasira sasa ndo ambayo inaweza kukuta ambapo siku unaambiwa hiki unachotumikia, hichi kinachokutesa sio kwa ajili yako. Kwa hiyo nafikiri hii ni namna tu ambavyo duniani pako na kila mtu ana njia yake ya kupita. Huenda kuna kitu tu ilibidi ajifunze akitoka kama hivi. Watu wengine tuelewe, na ni kweli kuna wimbo waliimba vijana wasema wanaokwenda jela sio wote wenye hatia. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo kama hivyo unakaa miaka mingi ya kutosha. Kwa sababu miaka 400 asingetoboa. Yaani wewe mwanadamu gani? Hicho ni kifungo cha maisha yani.
Yaani ilikuwa ni kifungo cha maisha, sema tu walishindwa kuiweka hivyo.
Kwa kuiweka hivyo. Miaka 400 ilikuwa ni mingi sana. Ndio kwanza alikuwa amekaa 34, ana miaka zaidi kama 360 na ngapi? 66 huko ilikuwa bado.
Lakini ngoja ni mnukuu Holmes alisema wakati ametoka jela, akasema, kwa imani ya Kikristo nilionayo siwezi kuwa na chuki, lazima tu nisonge mbele.
Yeah. Yeah. Yes. Safi sana. I like. Nimependa imani yake. Nafikiri atakuwa amejifunza pia namna nyingine ya kumuelewa Mungu. Huenda pia naye kuna jambo alikuwa anafundishwa kama nani Ayubu.
Sawa sawa. Lakini nilikuwa najiuliza kitu kingine, kama alifungwa mwaka 1989, kwa nini mwaka 2020
Yeah. Yeah. 20 ndo ametoka.
ndo aliomba kesi yake ipitiwe upya?
Ndo aliomba, okay.
Alizungumza na mwanasheria, ikaja kugundulika hana hatia.
Yeah. Nafikiri kwa sababu hapo yani unaweza ukakuta kwa miaka aliyofungwa hata huyo mwanasheria atakuwa ndo alizaliwa hicho kipindi huyu yuko jela. Kwa sababu unajua haya mambo ya sheria, kadri ambavyo miaka inaenda kuna watu wanaielewa zaidi sheria na wanaweza kuitetea. Kwa hiyo huenda baadaye ndo akaja kugundua bwana kuna mwanasheria fulani ni mzuri, mtafute, anaweza akakusaidia. Sababu unaweza ukahukumiwa sasa hivi lakini baadaye watu wakafanya review ya ile kesi wakaja kugundua huna hatia. Nafikiri ndio kilichotokea. Kwa hiyo kama amekubali yeye mwenyewe ameshasema hapo, wewe hata uongeze neno gani.
Kwa hiyo makofi kwa mwanasheria Harold, anaitwa Harold.
Ya makofi popote ulipo, popote ulipo. Au ndo madestiny helper, unatoka ulikotoka unakuja kumtoa mtu kwenye kifungo. I hope pia ataenjoy kwa muda huu uliobaki miaka 56.
Ni mingi.
Kama ni kibiblia anaongeza fulani 10 na kitu au 20 hapo anakaa 70 na kitu.
Na familia imefurahi, mama yake amefurahi sana.
Familia imefurahi, yes, ya. Tunaona familia ilikuwa inalia kwa uchungu, ya, kila mtu aamini. Unajua wote hao huenda aliwaacha wadogo.
Hebu muone, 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 muone. Ai, afu kama ana miaka 57, kwa maana jela alienda akiwa mdogo.
Unaona ni mtu aliwaacha wadogo. Alikuwa mdogo sana, alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo
Wewe kifungo cha miaka 34 mchezo.
unaweza kuwa umekufa. Na alikuwa na moyo sana, ina maana kweli haikuwa hatia yake. Mungu akamtunza, amempa afya. Unaona ametoka vizuri bonge.
Mnene bonge.
Ina maana alikuwa anakula vizuri, hawamtesi.